Wote ni kikosi cha kwanza. Sasa unavyoniambia kikosi cha kwanza sikuelewi maana yake nini. Sisi tuna wachezaji 28 tumewasajili kwa mashindano ya Ligi Kuu Bara, lakini pia tumewasajili kwa mashindano ya Klabu Bingwa Afrika barani Afrika kwa maana CAF. Lakini tuna kikosi cha pili under 20 ambacho hicho tumekisajili kwa ajili ya kucheza mashindano ya kama unavyofahamu taratibu za TFF na baina kila timu ina kikosi hicho. Kwa hiyo kile ndio kikosi B, lakini kwa hao tuliokuwa nao wote ni kikosi cha kwanza.
Tumeshuhudia kwamba kama mchezaji hii leo Erasto Nyoni akiwa injury, haonekana kwamba kuwatumia hawa wachezaji kukawa na athari katika mechi yenu ijayo.
Hapana, hapana. Injury ya mchezaji au ya binadamu yoyote inaweza kutokea popote. Nikupe mfano, golikipa wengi mnamfahamu Ise Casillas alipata nafasi baada ya golikipa ambaye alikuwa anachezea Real Madrid na alikuwa nambari 1 na timu ya taifa ya Ufaransa anaitwa Gonzalez. Alipata injury akiwa chumbani anajiandaa na mechi jioni, anajipulizia perfume, chupa ya perfume ikadondoka ikamkata, ndipo hapo Casillas akachukua nafasi. Kwa hiyo sisi tunacheza kama mashindano kwa maana moja ya mazoezi. Maumivu au injury inatokea sehemu yote, japo hatuyaombei wala hatuyatajii, kwa sababu unaweza kuumia katika mazoezi, unaweza kuumia sehemu yoyote, sio kwenye mechi. Na amepata ma injury, lakini ni minor injury, ni ya kawaida. Ndio maana unaona wakati tunaingia vyumbani alikuwa anatembea mwenyewe kanyaga, lakini tunaenda kuangalia hata hivi, tunaye daktari professional Dr. Gembe atakwenda kuangalia, na kama panahitajika matibabu zaidi tutaenda hospitali kuangalia ni jinsi gani ameumia. Baada hapo tutakuwa tayari kuzungumza ni kiasi gani ameumia, lakini kwa sasa ni minor injury, bado yako chini ya uangalizi wa daktari wetu.
Basi.
Ni eneo gani? Goti au
Ya chini ya goti kidogo, kwa maana ya ligament na pamoja na ugoko.
hivi alishtuka pale au alichezewa?
Daktari anaweza kajibu zaidi. Mimi nasema tu kwamba ana minor injury, na ndio maana mlimuona akiweza kutembea mwenyewe kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia.
No, I mean pale alichezewa rafu au ni goti lilishtuka?
Alikuwa anaenda movement. Mimi nilichoona amedondoka. Sasa kusema amechezewa rafu, ametwist, amefanya nini, siwezi kuwa kwenye nafasi nzuri kulizungumzia hilo.
Kwa hiyo ina maana hichi kikosi hakitacheza next game ya mwisho hichi cha leo.
Kikosi kipi? Sisi tumekuja na wachezaji 27 na tutakuwa nao wao 27 na watacheza mechi ya tarehe 28 hao. Nani anakwenda kuanza, nani anaenda kucheza ni chaguo la mwalimu.
Kikosi kinarudi lini Dar es Salaam?
Kikosi gani?
Hii timu hii
Hii timu kuna baadhi watarudi Dar es Salaam na kuna baadhi watabakia hapa.
when?
Tarehe 9.
Basi kuna tetesi tumesikia kwamba Kagere ameumia. Kuna ukweli kiasi gani?
Hapana, Kagere hajaumia na ndio maana mmeona asubuhi amefanya mazoezi full, amemaliza, na mechi ya juzi alicheza akatoka katika technical substitution, hajaumia.
Nje ya Nyoni, mchezaji gani mwingine majeruhi katika kikosi chenu?
Shomari Kapombe
Hatujamuona Mkude. Amekuja Zanzibar.
yupo Zanzibar. Ni mapendekezo tu ya mwalimu kutumia kikosi kama hicho, lakini yupo.
Nafikiri lini mtaanza kukitumia kikosi B?
Kikosi B, kwa maana kikosi B baada ya mechi hii ya leo mwalimu ataselect wachezaji 19 kama sio 20 ambao watarejea tarehe 9 kuelekea Dar es Salaam. Kwa maana hiyo sasa mwalimu ataselect kwa maana ya ufundi wachezaji waliobaki na wanaotoka kwenye kikosi B kwa maana ya position. Watakuja wachezaji wasiopungua 8 kuja kuungana na hao watakaobaki hapa tarehe 9 hiyo hiyo, wakati sisi tuna shift wao wanakuja.
Na ratiba ikoje baada ya kurejea Dar es Salaam? Naenda moja kwa moja kambini au mtapa?
Hapana, tunaelekea moja kwa moja kambini kujiandaa kwenye mechi ya tarehe 12 dhidi ya